Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya 12. Katika sehemu ya 11 tumeishia pale yule jamaa anasema akaweza kuwauliza wale wafanyakazi wake pale dukani, yani kwamba yale ambayo anaambiwa na watu tofauti kwamba ni ya kweli, na baadaye wale wafanyakazi wake wakawa wamemwambia kweli bosi, yani kweli umebadilika sana, na siku hizi yapata kama miezi 7 wewe hapa kazini haukai, ukija umekaa sana nusu saa afu unakuwa unaondoka. Kwa hiyo ndio hivyo, na watu wengi huwa wanakuja na kuulizia, lakini si huwa wanasema yupo tu kikazi. Anasema pale pale, anasema nilianza kushangaa sana, wale wafanyakazi nao pia wana prove ile swala, wananiambia kweli bosi hauonekani. Anasema kiukweli nilikuwa na mawazo sana, na badala ya hapo nikampigia tena simu yule rafiki yangu, yule rafiki yake ambaye anafanya naye kazi pale Kariakoo, yule mwenye duka pia mfanya biashara mwenzie. Alipompigia simu akasema, ndugu yangu, njoo tukutane tena. Bwana, akaweza kukutana pale, akasema mbona mimi sielewi, afu watu wengi pia wananiambia, wao wameniambia, lakini watu hawa hawa, akawatajia hadi yule daktari. Akasema ndugu yangu, huo ni ukweli, yani hauonekani kweli kweli. Kwanza ndugu yangu, vipi usije ukawa amewekwa msukule hapa, tumebaki na box tu ndugu yangu. Akamtania hivyo, akasema ah, lakini nalo pia ni neno aisee, mtu unaweza kujikuta huko katika ulimwengu, kumbe huko hapa hata kidogo, kumbe tayari ushachukuliwa muda mrefu. Anasema akacheka kidogo, akamwambia lakini rafiki yangu, hili jambo sio la kucheka, hapa tunafanyaje? Naomba unishauri. Baadaye akamsema mimi kushauri sana sana kiukweli, naweza nikasema kwamba mimi kuna kitu ambacho nimefikiria. Akamwambia kitu gani hicho ambacho umefikiria? Anasema bana, wewe kiuchumi hapo uko vizuri, yani kwa maana kwamba una pesa sawa, eh? Usafiri unao. Bwana, tufanye hivi, kesho tuondoke tuende kwa mganga fulani kule Tanga tukaangalie. Inawezekana ushaenda hospitali umeangalia afya yako na umekuta safi, kumbe kwa upande wa pili kuna vitu ambavyo vipo ambavyo wewe na mimi hatuvifahamu. Rafiki yangu, wewe unaonaje kuhusu hilo? Bwana, jamaa amesema huyo mganga vipi, unamfahamu na vipi, anatibu vizuri au labda ni mtaalamu hayo mambo? Akasema yule mganga ambaye nataka nikupeleke sio yule ambaye uwaga tunaenda siku zote kufuata kinga za biashara na nini. Huyu ni mwingine ambaye anaweza kushughulika na hayo mambo. Sasa basi hapa tunapata picha kwamba wale watu sio mara yao wa kwanza kwenda kwa waganga, pia hata katika masuala ya kibiashara. Anasema kabla kuendelea na huu mkasa, msikilizaji, kama unavyofahamu Kariakoo biashara ziko nyingi na kila mtu ana maduka na pia kuna watu tofauti tofauti ambao wanakuja kununua bidhaa, sawa eh? Na kuna watu tofauti, kuna mambo tofauti tofauti sana. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na kinga. Wafanyabiashara nadhani wanaelewa hivi. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi sio wageni wa masuala kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wanatumia madawa yao, kila mmoja na njia yake ambayo anaiamini, isipokuwa kulinda zile mali. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo geni mimi na yule rafiki yangu kwenda kufuatia hizo dawa kwa ajili ya kulinda vitu vyetu pale, kwa ajili ya kulinda zile biashara zetu. Sasa basi, anasema sasa nikiendelea katika huu mkasa, basi nikaweza kumkubalia pale, nikamwambia kama unamfahamu vizuri na yuko vizuri katika tiba hizi asilia, sawa rafiki yangu, hamna muda wa kuchelewesha, tuondoke kesho, sababu nashangaa sana hii hali, sije nikajizuuka hapa nikakuta kumbe sipo. Wakaweza kucheka pale, wakasema sawa rafiki yangu, basi kesho tutastuana asubuhi, yani kesho tutaondoka kuelekea Tanga, lakini asubuhi tuwasiliane, tujue tunafanyaje, tunaondokea wapi, tunatoka saa ngapi. Bwana, anasema wakaweza kuachana pale yeye na rafiki yake, na baada yake jamaa anasema kiukweli pale nilirudi, nilipanda gari nikarudi mpaka nyumbani Magomeni, lakini sasa nikakumbuka kwamba yule mwanamke alimcheki akamwambia ile siku pia aende kule Mbezi Kimara, kwa maana kwamba akalale na yule mwanamke kule. Bwana, anasema sikuwa nafikiria kibaya sana juu ya yule mwanamke. Sawa, sikuwa nawaza sana juu ya yule mwanamke, isipokuwa tu nikasema haya wenda ni matatizo ambayo ananikuta mimi peke yangu, lakini hakuweza kumshirikisha yule mwanamke wala kumsimulia haya, hakuweza. Anasema pale alipofika Magomeni akawa amepanda gari moja kwa moja akaelekea Mbezi Kimara kwa yule mwanamke. Alipofika pale alipokelewa vizuri sana yule mwanamke, akampokea akafika ndani kama kawaida. Jamaa sasa kulikuwa kama ni kwake tu, akaingia ndani akaoga pale, chakula kilikuwa kishaandaliwa, akawekewa mezani pale, akawa na yule mwanamke. Hawakuchelewa sana, mida ya saa 1 hivi watu wakaingia kitandani, kazi ikaendelea kama kawaida. Anakuambia niliendelea kuenjoy sana, na nilivyokuwepo kwa yule mwanamke I say, yani akili yote haikuwa pale kama ni mtu ambao nilikuwa naambiwa vile. Yani nilikuwa najiona niko sawa, niko perfect kweli kweli. Na mawazo yote nikija kwa yule mwanamke, yani mawazo yote automatically kichwani yanakuwa yanaondoka. Bwana, anasema nililala sana ule usiku, tukalala usiku sana. Sawa, baada ya kazi mzito kuifanya mimi na mwenzangu. Sawa, baada yake asubuhi anasema hatukuamka mapema, tukufanikiwa kuamka mapema. Walikuja kuamka mida kama ya saa 5 hivi, na wakati huo anaamka Sawa, wakati huo anaamka amekuta missed call nyingi sana katika simu yake. Akaangalia ile simu yake ni rafiki yake yule ambaye aliagana naye jana, kama vipi wafanyaje waondoke. Akakuta zile missed call nyingi sana. Akashangaa. Akasema yani kwamba nimechelewa kuamka mpaka mwenzangu amenipigia namna hii. Akaichukua ile simu haraka haraka akawa anampigia pale. Amempigia simu ikawa inaita tu. Simu ikawa inaita haijapokelewa. Akapiga tena kama mara tatu, simu ikawa inaita haijapokelewa. Na baada yake akasema hapa nijiandae tu niweze kumfuata, enda atakuwepo kazini Kariakoo. Kwa hiyo tukajue pale pale tunafanya vipi. Yule bwana anasema yule mwanamke pia alikuwa ametulia tu pale, naye pia akawa amejiandaa ametulia pale asubuhi. Kwa hiyo jamaa anasema nikaweza kuaga, nikamwambia bana vipi, nikamuuliza unaenda kazini? Yule mwanamke akawa amesema kazini nitaenda lakini baadaye, sio saa hizi. Na baada yake yule akamwambia basi mimi naomba niende Kariakoo, kuna baadhi ya vitu nikaviweke sawa nikaviangalie. Akasema sawa, wala haina shida, basi kama tutakutana tutajulishana. Yule mwanamke alimwambia hivyo. Nakupenda sana Lahazizi. Alimpa maneno mazuri sana, lakini kabla ya kuondoka akamwambia, kumbuka ile juzi nilikuambia kuhusiana na masuala ya nyumba, vipi ushaitafuta? Jamaa akasema nimekumbuka kuna dalali fulani ambayo niliwasiliana naye, alisema kwamba atanipatia jibu leo. Kwa hiyo akinipatia hilo jibu na tumaini mida ya mchana atakuwa ashanipatia jibu, au vipi nitampigia tujue kwamba imekuwaje. Nashukuru sana kipenzi kwa kunikumbusha. Bwana nakwambia nilifurahi sana, yule mwanamke alikuwa ananijali kweli. Na baada yake akawa ametoka kuelekea Kariakoo ili akakutana na yule rafiki yake. Anafika maeneo ya Kariakoo, amefika mpaka dukani kwake, sawa, amewakuta wale vijana wake wako pale. Akasema sisi boss tulikuwa tunakupigia simu lakini tulikuwa tukupati. Anasema mnipate wakati mimi niko hewani muda wote? Anasema hapana, tulikuwa tukupate. Kuna muda simu iliita mpaka mida ya saa 4 hivi haukupokea. Anasema muda ule kidogo nilikuwa bado niko mbali na simu. Akasema hivyo. Lakini baadaye nimekupigia upatikana. Akasema mbona simu iko hewani sipatikani kivipi? Akasema hapa kuna majanga. Akaulizia majanga gani? Anasema rafiki yako yule mfanyabiashara hatunaye tena duniani, tumepata taarifa kwamba amefariki. Anasema amefariki? Sasa ni yule rafiki yake ambao jana waliagana kwamba leo siku ya leo awaende kwa mganga Tanga. Sawa, na asubuhi asubuhi amekuta simu nyingi sana, missed call nyingi sana katika simu yake. Ina maana akauliza, nyinyi hiyo taarifa mmepata saa ngapi? Amesema hivi nusu saa kabla ya hapa tumepokea hiyo taarifa kwamba amefariki dunia. Aisee, wakashangaa amefariki katika vipi? Anasema sisi hatujafahamu vizuri sababu tumepokea tu hiyo taarifa na tulikuwa tunataka tukupigie simu wewe basi uweze kupata hiyo taarifa sababu wamekupigia sana pia haujapatikana. Akasema hiyo taarifa mmeipata kutoka wapi? Amesema ni kwamba ile simu yake si tulipigiwa tu simu yake. Tulipigiwa tu kwenye simu yake namba yake, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anazungumza anasema kwamba yeye amefariki dunia. Sawa, ina maana alichukua tu ile simu ya yule rafiki yako akawa anaangalia namba za watu wa karibu ndo akapiga. Bwana anasema nilistushwa sana na ile taarifa. Kwa kweli nilikosa nguvu sana. Kumbuka ni rafiki yangu ambaye alinipokea mimi Kariakoo wakati yeye anafanya kazi pale ya duka, yeye ndo alianza mwanzoni kabisa. Alinipokea vizuri sana, nilikuwa naishi naye kama rafiki yangu, na hata haya matatizo alionikuta alionyesha kuwa bega kwa bega na mimi, kwa maana alikuwa anataka anipeleke kwa mganga ili tukaweze kuangalia, lakini maskini ya Mungu amepoteza maisha pasipo kutarajia. Nini ambacho kilikuwa kinamsibu? Mtu ni mzima wa afya, nimetoka kuongea naye tu jana, anasema nilihisi kuchanganyikiwa kwa kweli. Na baada yake akapiga ile simu pia ikawa inaita, kwa kuwa nyumbani kwake alikuwa anakufahamu na yule jamaa alikuwa anaishi na mke, sawa, na bahati nzuri wazazi wake wako hapa hapa Dar es Salaam. Ina maana jamaa anasema nikawa nimeondoka mpaka nyumbani kwa yule jamaa, na kweli amefika kule amekuta wengi, amekuta vilio kweli, watu wanalia kifo, na akaanza kusikia story kifo cha ghafla, kifo cha ghafla. Mara baada yake akaweza kuingia ndani kwa ajili ya kuona wafiwa zaidi, akaenda kumuona mke, akaenda kumuona shemeji yake ambao ni mke wake yule marehemu. Anasema alikuwa analia sana, na akaweza kumsimulia, anasema sina shangaa tu leo, jana karudi kazini usiku huu tumelala, asubuhi namuamsha mwenzangu haamki. Nikajua masiala tu labda atakuwa amelala tu usingizi amechoka. Kuja kuangalia mpaka dakika tukagundua kwamba ni mtu ambaye amefariki dunia. Anasema alikuwa anaumwa nini? Anasema hamna kitu ambacho alikuwa anaumwa. Amerudi tu jana, ndio hivyo mazingira kazi. Na hata hivyo polisi wamekuja hapa wametaka uchunguzi. Si unajua polisi wanasema kama wamefika wanataka uchunguzi wa kile kifo, sababu ni kifo cha ghafla, amelala tu ameamka. Lakini sio muda mpaka jioni ripoti watatoa. Bwana alisikitika sana na yule mke na yule shemeji yake anasema alikuwa na watoto kama wanne. Ina maana anaachwa mjane, mwanamke mjane ambao bwana wake amefariki. Yani Anasema iliniumiza sana, ni rafiki yangu kipenzi ameniacha yani. Anasema sasa nilikuwa nalia na vitu viwili, najifikiria mimi mwenyewe na huyu amekufa vipi, mbona ghafla hivi? Na baadaye nikasema tu labda basi ni mipango ya Mungu. Sasa kitu ambacho kiliendelea pale baada ya kifo cha yule jamaa,